Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Machi 19 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12, ambapo kikosi cha Yanga kitakuwa kikitua dimbani kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu kwa ajili ya kufuzu michuano hii ya klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa robo finali. Mchezo ambao utakuwa unagusa hisia, lakini pia shabiki wengi watakuwa na hamu ya kuhakikisha na kuona kwa mara nyingine tena kikosi chao kinapata tiketi safi ya kufuzu katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa robo finali. Kikosi cha Yanga kupitia kocha wao mkuu Profesa Nasir Nabi amezungumza na kuweka wazi kwamba wamejipanga vyema, lakini pia wanaamini wataenda kufanya vyema katika mchezo wao ambao uko mbele, kwa maana tunaamini mafunzo tuliowapa wachezaji wetu yatakuwa ni mafunzo bora, lakini pia kitu ambacho tumekifanya tunaamini kitakuwa na advantage kubwa katika kikosi chetu ambacho kitaendelea kutupa nafasi ya sisi kujihakikishia kwamba tuna uwezo wa kupata nafasi nzuri ya kushiriki katika michuano hii ya upande wa robo finali, kwa maana mpaka sasa tumekuwa na wakati mzuri wa kufanya mazoezi mengi, lakini pia tunaamini kwamba utakuwa ni wakati mwingine wa kuhakikisha tunazitafuta alama tatu kusudi tuweze kufuzu katika michuano hii ambayo tunatamani tuweze kushiriki kwa upande wa robo finali. Amezungumza kuweka wazi fitness ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa, lakini pia namna gani wameendelea kujitoa imekuwa ni kitu ambacho kinampatia nguvu, lakini pia anachoshukuru Mungu ni kwamba majeraha, hamna mchezaji ambaye ni majeraha kupitia katika kikosi hicho. Kwa hiyo wanaamini wataenda kufanya vema katika mchezo wao, kwa maana wote wana uwezo wa kupata wachezaji wote wanaowahitaji, lakini pia wana nafasi ya kuhakikisha kwamba kile kikosi ambacho wanakihitaji basi kinaweza kupatikana, kwa maana wachezaji wote wako fiti. Kwa hiyo wanasema kwamba kitu ambacho kinaibandika sasa hivi ni mashabiki kuweza kujitokeza katika mchezo wao wa kesho, lakini pia kuweza kuja kuishangilia timu yao kwa nguvu na hali kusudi kuhakikisha wanawapatia support, lakini pia wanawapa nguvu ya kuweza kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu kusudi waweze kuingia katika upande wa robo finali. Ni historia ambayo Yanga wataiweka kupitia kocha wao ambaye ameweza kuwapatia ubingwa bila kufungwa, lakini pia anaenda kuwapeleka robo finali, kitu ambacho kinaenda kuwa ni historia kubwa kwa klabu ya Yanga, kwa maana ni muda mrefu tangia wameshiriki michuano hii ya klabu bingwa au kombe la shirikisho kwa upande wa robo finali. Kwa hiyo itakuwa ni kitu ambacho kocha Nabi pia kwenye CV yake itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa ni prestige, lakini pia kwa timu ya Yanga itakuwa ni sehemu ambayo ni ya mafanikio kwa msimu 22 kuelekea 23. Lakini pia ukiwa unatazamia ni namna gani wachezaji wameendelea kuwa wanajitoa katika mazoezi, utagundua kwamba wanahitaji kabisa kudhihirisha kwamba wao wanahitaji msimu huu kufika tu robo finali. Ukiwa unaangalia mentality, lakini pia ukiwa unaangalia morali ya wachezaji wa Yanga, utagundua wanahakikisha wanazitafuta alama tatu katika uwanja nyumbani. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kimecheza michezo miwili katika dimba la nyumbani na hakijapoteza mchezo hata mmoja. Kimeweza kumchakaza TP Mazembe, lakini pia kimeweza kumchakaza Real Bamako katika mechi zote mbili hizo. Ameweza kufunga goli 5 na kuruhusu goli 1. Kwa hiyo utaona namna gani wanakuwa na safu ya ulinzi ambayo inakuwa ni imara, kwamba wanacheza kwa morali, lakini pia wanahakikisha wanalinda kile wanachokipata. Kwa hiyo ukiwa unatazama ni mchezo wa aina yake, kwa maana Yanga wanataka kuendelea kuonesha ubabe katika michezo hii, lakini pia wanahitaji kuhakikisha kwamba wanazitafuta alama tatu ambazo zitakuwa ni faida zaidi katika mchezo wao wa upande wa tatu, lakini pia kuelekea mchezo wao wa nne kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utaenda kuwapa tiketi yao ya kuweza kufuzu. Mpaka sasa US Monastir ndio anayeongoza kundi hilo akiwa na alama 10, huku akifuatiwa na Yanga ambaye ana alama 7. Kwa hiyo kushinda kwa Yanga katika mchezo huo kutamfanya awe sawa na US Monastir. Kitakachotofautisha ni magoli, nani abaki juu na nani abaki chini. Kwa hiyo utagundua kwamba Yanga wanahakikisha wanahitaji kushinda huo mchezo kwa goli nyingi, lakini pia waweze kuhakikisha wanakuwa top ya kundi hili ndo waweze kuwa wana furaha zaidi. Kwa mpaka sasa kikosi cha Yanga kimejiandaa vema kulingana na maelezo ya kocha mkuu, lakini pia mchezaji Ernest Nkane ameweka wazi kwamba wanahitaji kushinda na kushinda na kushinda, kwa maana ndio kitu ambacho kinahitajika kwa mashabiki, lakini pia benchi zima la ufundi na uongozi wa klabu ya Yanga kuona wanashiriki katika michuano hii kwa upande wa robo finali katika msimu huu 23 kuelekea 24 ambao wamejipanga vyema. Ukiwa unatazama kuanzia kikosi, benchi la ufundi, uongozi na sekta zote za habari wameendelea kuboresha. Kwa hiyo wamekuwa na nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba wanahitaji nafasi kusudi waweze kuonyesha ukubwa wao katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga ameendelea kuonyesha ukubwa wake katika michuano hii mpaka sasa. Lakini pia Cedric Kaze amezungumza na kuweka wazi kwamba kuna wachezaji ambao tutawakosa ambao wameendelea kuwa nje, lakini hao ni wachezaji ambao walikuwepo nje muda mrefu. Kwa maana hapa anamzungumzia Bernard Morrison, lakini pia anamzungumzia Mshili ambaye ni golikipa wao ambaye amefanyiwa operation na atakuwa nje kwa muda sana. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao watakuwepo nje, lakini kikosi kingine chote kipo fit. Lakini pia amezungumza kuweka wazi kwamba wanaamini wataenda kufanya vizuri, kwa maana kikosi kilichopo bado kimeendelea kufanya vizuri na wanaamini wataenda kufanya vizuri, kwa maana wachezaji wote mentality yao ni kubwa na wana uwezo wa kufanya mambo makubwa kama ilivyokuwa ada, lakini pia kama walivyokuwa wakiwaandaa tangia awali. Kwa hiyo mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendelea kuonesha kwamba wanahitaji kuzitafuta alama tatu waweze kufuzu katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga katika channel hii pendwa ya Arena Sport, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kutani on alama notification kusudi uweze kupata video zetu kila zinapowekwa katika channel hii pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa. Lakini pia usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare kusudi ndugu na jamaa na marafiki waweze kupata taarifa ambazo na wewe unapata kila siku za kimichezo zinazokuwa zikiwekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Sina la ziada tena, nikutakia wasaa mwingine. Bye bye.